Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina, Mwenyezi Mungu keshawaridhia masahaba, masahaba ambao kwamba walikupatia bai'a chini ya mti, bai'atu Ridwan, sehemu inayojulikana kama Al-Hudaybiyah, na idadi ya hao masahaba ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaridhia idadi yao ni 1400. Idadi ya masahaba waliokuwa katika bai'atu Ridwan idadi yao ni 1400. Abubakar akiwa miongoni mwao, Umar akiwa miongoni mwao. Mwenyezi Mungu anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Mwenyezi Mungu aliangalia nyoyo zao, Mwenyezi Mungu aliangalia nyoyo zao. Imekuja katika athari ya Ibn Mas'ud anasema inna Allaha nadhara fi qulubi al-ibad fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khayra qulubi al-ibad fastafahu birisalatihi wa nubuwatihi thumma nadhara fi qulubi al-ibad ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fawajada quluba ashabihi khayra qulubi al-ibad faja'alahum wuzaraa nabiyihi, faja'alahum wuzaraa nabiyihi yuqatiluna an dini. Anasema Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu aliangalia nyoyo za waja wake akaupata moyo wa mtume ndiyo moyo bora kuliko nyoyo zote. Mwenyezi Mungu akamchagua mtume sallallahu alaihi wasallam, akampatia utume, akampatia risala. Mwenyezi Mungu akaangalia tena katika nyoyo za waja wake baada ya moyo wa mtume sallallahu alaihi wasallam, akakuta nyoyo za masahaba ndiyo nyoyo bora. Mwenyezi Mungu akawafanya masahaba wakawa mawaziri wa mtume sallallahu alaihi wasallama, wakainusuru dini, wakaitetea hii dini. Naam, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim, fa'alima ma fi qulubihim. Mwenyezi Mungu aliyajua yale ambayo kwamba yako katika nyoyo zao, na anakueleza mtume wako sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu an-nara ahadun baya'a tahta ash-shajara, hakuna yeyote ataingia motoni katika watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwaridhia waliotoa bai'a katika bai'atu Ridwan.